Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaiona hapa ni tarasimu kubwa sana na ina miujiza mingi sana na ina kazi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hii tarasimu unaiona hapa ina uwezo wa kukujulisha maisha yako ya baadaye ni kitu gani kitakuja kitakutokea. Hii tarasimu unaiona hapa ina kazi kubwa sana ya kuondosha vifungo ulivyofungwa vya kichawi. Hii tarasimu unaiona hapa ina kazi kubwa sana ya kukupa mvuto, ukawa na mvuto pamoja na heshima katika kila kona ya dunia utakayopita. Na hii tarasimu ina uwezo mkubwa sana kwa wale wagombea wa vyama mbalimbali. Unahitaji kugombea urais, unahitaji kugombea ubunge, basi hii tarasimu ina kazi kubwa sana ya kukupa ushindi na ukapendwa kila sehemu utakayopita, mpaka kwa wanyama wako wa nyumbani watakupa heshima. Hii tarasimu unaiona hapa ina uwezo wa kuondosha vifungo kama nilivyosema, vifungo vya kichawi pamoja na vya kishetwani. Kama ulilogewa choni, ulilogewa baharini, ukalogewa nchi kavu kwenye miti mikubwa au kwenye miti midogo, au umelogewa kwenye visima, au umelogewa kwenye mito mikubwa na mito midogo, au umelogwa katika bahari, umelogewa makaburini, umelogewa njia panda, au umelogwa katika maziwa, mito mikubwa ya maziwa ile. Alafu unafanya kila aina ya tiba inashindikana, hupati majibu, huponi. Unatumia dawa nyingi sana lakini huponi. Au yule daktari anayemtibia mgonjwa, kila akimtibia mgonjwa, mgonjwa anakuwa haponi na anampa dawa sahihi. Basi hii tarasimu inaondosha vifungo vyote unavyovijua wewe. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Hii tarasimu unaiona hapa ina miujiza mingi sana kama nilivyosema katika maisha ya mwanadamu. Unaweza vipi kuiandaa hii tarasimu ili uweze kuondosha matatizo yote niliyoyaeleza? Hii tarasimu unatakiwa uiandae katika siku ya Ijumaa, ule wakati watu wanaelekea masjidi kwenda kufanya ibada, na maanisha saa 5 ya asubuhi au saa 6 ya mchana. Hii tarasimu utaiandika na peni ya kijani, kalamu ya kijani na maanisha. Ukishakuwa umeiandika hii tarasimu vizuri katika siku ya Ijumaa, itakapofika saa 2 ya usiku katika siku hiyo hiyo ya Ijumaa, basi unachotakiwa kukifanya, utachukua ubani mashtaka, utachukua ubani uvumba, utachukua ubani zuhura, utachukua ubani maka, kisha utauweka katika kitezo chako ule ubani, utauchoma. Wakati unauchoma, basi ule moshi unaichukua itarasimu, unaiweka kwa juu, unainuia huku unaisomea Bismillahi Rahmani Rahim. Hii Bismillahi Rahmani Rahim utaisoma mara 236. Ukishamaliza kuisomea mara 236 Bismillahi Rahmani Rahim katika siku ya Ijumaa saa 2 usiku, vile vile utaisomea Yalla Kulfa Yakul, Yalla Kulfa Yakul mara 236. Ukishamaliza kuisomea Yalla Kulfa Yakul, basi utaisomea tena jina la Mwenyezi Mungu Ya Allahu Hab, Ya Allahu Hab mara 236. Vile vile utaisomea Suratul Fatiha mara 236. Hakika hii tarasimu ni mujarab sana. Hii tarasimu itaenda kufanya kazi yenye miujiza mingi sana utakavyofanya hivyo kwa kila kitu nilichokuelekeza. Je, unaweza vipi sasa kuwa na mvuto katika kila pande ya dunia utakayopita, uheshimike na kazini kwako upewe cheo?
Unaweza vipi kuitumia hii tarasimu? Ukishakuwa umemaliza kuisomea kila kitu na kuiandaa, basi utaitengenezea azma. Utatengenezea azma, utatafuta kitambaa chekundu, utaishona hii tarasimu. Ni vizuri zaidi ukishaishona, basi unaweza ukaiweka katika mkoba wako, utakuwa unatembea nayo, au ukaiweka katika mfuko wako wa suruali, ukawa unatembea nayo kila kona utakayopita. Hakika utaheshimika, utakuwa na mvuto mkubwa sana mpaka kwa wanyama wako wa nyumbani. Kwa wewe mgombea unayegombea unahitaji kuheshimika. Sasa hii tarasimu ni mujarab. Ukienda kusimama katika kuelezea jambo lolote, hakika utasikilizwa na utakuwa na mvuto mkubwa sana na utashinda katika ushindi wako ukiwa na tarasimu hii katika mfuko wako unatembea nayo. Na ukiona kazi kutembea nayo vile vile unaweza ukaitengenezea azma ukawa nayo katika mwili wako, au unaweza ukaitengenezea azma vile vile ukaiweka vile vile katika ndani kwako kama unaona shida kutembea nayo, lakini ukihitaji kuwa na mvuto basi tembea nayo. Hii tarasimu unaiona hapa ina mvuto mkubwa sana. Ukienda kuiweka kuitundika katika mlango wako wa biashara, basi hiyo biashara wateja watakuwa wengi sana, wanapishana katika biashara. Hii tarasimu unaiona hapa jinsi ilivyo, kama nilivyokuelekeza ukafanya kile, basi ukiichukua ukaweka katika michagoni kwako pale unapolala, hakika itakujuza maisha yako ya baadaye. Ni kitu gani kitakuja kitakutokea, ni kitu gani ukikwepe mapema, ni adui gani anakufuatilia katika maisha yako na utamjua. Hii tarasimu ina kazi nyingi sana na ina sifa nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Hii tarasimu ukihitaji kuondosha yale maradhi ambayo nilikuambia mimi ya vifungo ulivyofungwa vya kichawi, unafanya tiba haisikii dawa. Yaani mgonjwa anaumwa anatumia kila aina ya dawa haponi, basi mtengenezee tarasimu hii hapa. Au yule daktari anatibu wagonjwa, wagonjwa hawaponi kwa dawa sahihi, basi tarasimu hii hapa unaifanya hivyo hivyo, utaiandika kupitia zafarani na mafuta ya miski. Ukishaimaliza isomee dua hizo nilizozisema mimi hapa, bismillahir rahmanir rahim, utaisomea. Hakika utaona miujiza ya Mwenyezi Mungu, vile vifungo ulivyofungwa vyote vya kishetwani na vya kichawi, hakika Mwenyezi Mungu ataonyesha miujiza. Hii tarasimu itaenda kila pande ya vifungo ulipofungiwa wewe, itaenda kupiga radi, itapiga shoti, vile vifungo vitafunguka vyote, na kila utakachokifanya basi hakika utafanikiwa kwa idhini ya Allah. Kwa tiba pamoja na dua ukiwa nje ya nchi, usisite kuwasiliana na mimi DR. MUSSA. Bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 9352. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu. Kuna vitu vingi sana vinakuja, kuna mambo mengi sana bado sijatoa elimu yangu, ndo kwanza elimu yangu nimetoa, hata theluthi ya ukucha haijafikia. Insha Allah.